Chama cha mawakili wa Uingereza, au sio, ambao wamezungumzia tukio lililotokea. Kwanza lile tukio ni la kihalifu, nadhani tunakubaliana ni uhalifu mkubwa, sio mdogo, jaribio la kuua. Na kitu cha kwanza ni kukusanya ushahidi, ni kukusanya ushahidi, na huo ushahidi utakusanywa hapa hapa Tanzania. Asikudanganye mtu kwamba mtu atatoka nje ndio atakuwa na uwezo wa kukusanya ushahidi hapa hapa. Ushahidi unakusanywa hapa hapa. Sasa sisi mahakamani, kanuni zetu, haturuhusiwi kutoa maoni au kuongelea jambo ambalo tunaona moja kwa moja litakuja mahakamani. Kanuni zetu ziko wazi, na ndio maana mnatuona kimya kwenye mitandao, mnajaribu kutuvuta tutoe maoni, hatutasema. Na ukweli ni kwamba hata kuna hakimu mmoja ameshambuliwa na alifariki, lakini hamjatusikia tunalalamika, tunalaani, tunataka nyinyi mlaani wala nini. Kwa hiyo tuwache sheria zifanye kazi zetu. Pale tutapoona kwamba waliopewa jukumu la kukusanya ushahidi wanashindwa kufanya hivyo, ndio tupige kelele. Ni hayo ndio tunaweza kusema. Kwa hiyo hili tamko ni tamko limesema, na ukiliangalia vile vile kwa ndani wanatoa ari kwamba uchunguzi ufanywe, waliohusika wafanye nini? Pelekwe mahakamani.
Sasa tamko hili lina maana gani katika kuzuia?
Tunalisikia tu ni tamko la kawaida ambalo linawahimiza wanaokusanya ushahidi wafanye kazi yao kwa haraka, wakusanye, walete mahakamani. Na wakileta mahakamani, kazi zetu mnazijua, tunaangalia ushahidi. Tunaangalia ushahidi. Na kama kuna wananchi ambao wana ushahidi, walete ushahidi. Na vile vile ni funzo kwa namna gani nchi zimejipanga katika kupambana na uhalifu. Nchi zingine kila maeneo yana CCTV kamera inakusanya ushahidi, barabara kuu zote zinakuwa na kamera. Ukienda Nairobi kila sehemu ina CCTV kamera, kila nyumba ina CCTV kamera. Sasa zile ni aina ya ushahidi ambao unakubalika, ambao pengine ungesaidia sana katika kuharakisha upelelezi. Ni nafasi vile vile ya sisi kujiangalia, je, tumejipanga vizuri kupambana na uhalifu ambao unaweza kutokea?